Inafundisha nini? Biblia inaeleza habari ya dhumuni la Yesu kuja duniani. Alikuja kutukomboa wanadamu. Lakini mimi leo nazungumzia kipengele kimoja kinaitwa kosa, dhambi, ama uovu. Naelewa? Utaelewa. Nazungumzia kosa, dhambi ama uovu ambao ndio sababu kuu ya Yesu kuja duniani kutuondoa hayo ambayo tuliyafanya na kutupa muda wa kuwa watakatifu ama kuishi maisha mazuri ambayo tuliyapoteza pale mwanzo. Unaelewa? Na Biblia inaelezea habari ya mtu yeyote atendaye dhambi, yaani mshahara wa dhambi ni mauti, si ndivyo? Kila atendaye dhambi amelaaniwa. Na kwa kuwa umelaaniwa, mtu aliyelaaniwa ni mtu anayeishi kwenye maisha magumu. Nini maana ya kosa? Kosa ni kutenda kitu chochote ambacho Mungu hapendezwi nacho. Hilo ni kosa. Ni shortly tu, kifupi, kwamba kosa ni kutenda kitu chochote ambacho Mungu hapendezwi nacho. Hayo mengine ya wanadamu na vitu vingine, mwanadamu anaweza asipendezwe hata na mazuri. Na kwa kuwa makosa yako ya design, mwanadamu amekuwa sehemu ya nafasi ya haya. Na ukumbuke, tunapotenda kosa tunastahili kuhukumiwa na kupata adhabu sawasawa na makosa tuliyoyatenda. Ndiyo maana kibiblia Yesu alikuja duniani kulipa deni la kosa letu ama dhambi yetu. Lakini unapojiangalia wewe unaona kwamba ni kwa kujutia sana kwa kile ulichokifanya. Biblia inaeleza kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 3 wa kwanza, ukisoma vizuri namna shetani ambavyo alimdanganya Adamu na Hawa kwenye bustani, nao wakajikuta wameingia kwenye haraka ya kutenda dhambi, wakamkosa Mungu na kumkosea Mungu mahali pa nafasi ile, wakatenda kitu ambacho Mungu hakutaka watende. Ni kosa. Kisheria adhabu ya kosa ni mauti. Kisheria na kanuni ya kawaida, Mungu alisema hakika siku mkifanya dhambi hii, hakika kufa mtafanyeje? Mtakufa. Katika maisha hakuna mbadala wa kosa ambalo lilitendwa na Adamu na Hawa. Na ndiyo maana Yesu akashuka, akavaa, akazaliwa awe mtu ili aje kufa badala yako, badala yangu na badala ya huyo. Kwa maana hiyo, kila dhambi ambayo ilitendwa au kila dhambi itendwayo hata leo, mshahara wake ni mauti. Ni dhambi ya wizi, ni zinaa, ama ni matendo yasiyompendeza Mungu yoyote, adhabu yake ni mauti. Ndio maana Paulo kwenye nakala zake nyingi anasema ukitenda dhambi unamrudisha Yesu msalabani, unamfanya kwa ajili yako tena, kwa sababu umekosea, na kila atendaye dhambi anakufa. Tenda dhambi. Na kwa kuwa unastahili kufa, adhabu ya mtu atendaye dhambi ni hiyo ndio inayofaa. Tunarudi kwenye historia kamili ya nini Mungu anatamani kukiona kwako. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye anatakiwa kuwa makini. Usifikirie sana habari ya msamaha, maana ukifikiria sana habari ya msamaha hautakuwa na mipaka ya kutenda dhambi. Ishi kama mtu ambaye hafikirii kabisa kusamehewa, ili utakapotenda dhambi toba yako iwe nzito na yenye gharama sawa sawa na mzigo wako. Tumekuwa wepesi wa kutenda dhambi za kujirudia rudia mara nyingi kwa sababu hatuoni, lakini ni kweli hapakuwa na mbadala. Hata wewe ukisoma vizuri hapakuwa na mbadala. Biblia inasema hakika kufa utakufa. Ni kweli kuna mtu amekufa kwa ajili ya dhambi ambayo Adamu amefanya, maana neno la Mungu haliendi bure. Rudi nyuma kwenye nakala zako. Kitabu cha Mwanzo kinatuelezea Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimweka kwenye bustani ya Edeni, akampa ailime na kuitunza, lakini akamwambia asije kusubutu kuyachuma wala kuyala wala kuyagusa yale matunda ya mti wa mema, kwa maana kwa nafasi hiyo siku atakapoyagusa kuyachuma ama kuyala, kufa atakufa. Ni kweli kwamba hivi haikuwepo njia nyingine ya kumsaidia mwanadamu mpaka Yesu kufa? Ni kweli hapakuwa na njia nyingine, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kila atendaye dhambi anastahili kufa.
Na kila atendaye kosa anastahili, lakini huwezi kuyaondoa makosa ya mtu mwingine kama haujaondoa kwanza makosa yako. Udhaifu kila mtu anao, kosa ni kipengele kingine. Unapoingia katika makosa, maana yake unaishi kwa mfumo wa mazoea ambao haukupi mipaka ya hofu ya Mungu kwa yale unayoyatenda. Wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mzee wa kanisa, ni kanisa, sijui ni waombaji, imetendwa na askofu ni dhambi, imetendwa na mchungaji ni dhambi, imetendwa na haina rangi, rangi yake ni moja, ni kosa. Wala hakuna toba nyepesi kwa mtu yoyote atendaye dhambi. Kwa maana ukikaa chini ukatafakari, ndio maana shetani amekazania sana hiki kipengele, maana najua tutakapomkosea Mungu tu tutakufa. Na yale ambayo Mungu ametuwekea umefichwa kwenye macho yako usione yalivyo mazuri. Maana Mungu ameapa kwa jina lake atamfanya mwanadamu kuishi milele kwa raha. Tokea zamani alimuumba mwanadamu aishi maisha ya raha, ndio kusudi la Mungu. Maisha fulani ambayo hayatakupa mateso, machungu wala huzuni. Hayo ndio maisha ambayo anayasema au aliyasema yatakuwepo toka zamani. Kwa hiyo amedhamiria kutoka moyoni atampa yoyote atakayejikana kwa nafasi yake. Na nikwambie ukweli, katika jambo hili shetani hana mzaha, wala hatanii, wala havungi. Na shetani hamuogopi mtu. Umevaa vazi, kanzu, sijui nini, anapita tu. Yule hana hofu ya kitu chochote. Ndio maana Biblia inatuelezea Yesu akiwa katika mlima, akiwa katika maeneo ya nyika siku 40, shetani alijitokeza. Hana anayemwogopa shetani. Yaani ukivaa umbo la mnyama la mwanadamu, hana anayemhofu. Ndio maana maandiko ya Mungu yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ila kuja kwako atakuja. Anatokea na anataka utayari wako. Na tena mara nyingi huingia kupitia mlango uliotengeneza mwenyewe. Kuna mtu anawaza dhiki tu. Kuna mtu ni aibu tu, atapita kwenye mazingira yale ambayo umeyatengeneza wewe ili kuja kusema na wewe ama kuja kukutengenezea hoja ya jambo fulani ili uingie katika dhambi ufe. Kama Yesu alikufa, maana yake ni ukweli, maneno ya Mungu ni hakika, yana muhuri. Vitu vyote vitapita, lakini si neno moja la Mungu kupita. Hata serufi moja ya neno moja la Mungu haitaanguka bila kukamilika. Hivi unasikia nini ndani yako? Unajua ni kwa tumekuwa tukiushangilia sana wokovu tulionawe, lakini hatuwezi kuuishi na kuutunza. Tumekuwa na mazoea na kawaida ya kufanya vitu vingi ambavyo havifanani na kile Mungu anataka. Wakati mwingine tumeipoteza hofu ya halisi katika maisha yetu. Tumekuwa na namna ambayo haiwezi kumpendeza Mungu kwa jinsi tunavyoishi. Ndio maana anasema ukiwa una nguvu ya kuangalia udhaifu wa mtu mwingine, hata wewe pia unao. Ukiwa una nguvu ya kusema sana udhaifu wa mtu mwingine, hata wewe pia ni dhaifu. Katika lile ambalo unaishi nalo au lile unalolifanya, lazima utafute njia sawa sawa au njia sahihi itakayokusaidia wewe kuvuka ama kupiga hatua kutoka pale ulipo. Wako watu wamezoea kutukwaza na kutuudhi, lakini Biblia inasema Petro alimuuliza Yesu jambo hilo, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Akamwambia Yesu hata mara 7. Yesu akasema sikwambii mara 7 tu, ila 7 mara 70. Kwa maana yake nini? Samehe bila kikomo, ndio maana yake fupi. Maandiko yanatuelezea habari ya kile ambacho Yesu anakinena kwa nguvu, ila tumekuwa na nguvu ya kuiangalia yale ambayo tunaweza kuiangalia kwa nafasi zetu. Tumekuwa wepesi wa kujua habari ya hatia ya wengine kuliko namna tunavyoweza kutembea wenyewe. Maandiko yamekataa, neno la Mungu linakataa kosa. Unapofanya dhambi unamrudisha Yesu msalabani. Kwa maana hiyo lazima uwe mgumu. Ndio maana nimesema usiishi kwa kutegemea toba. Ishi kama toba haipo, kwamba one mistake one goal, kwamba nikikosea mara moja tu ninapigwa. Siku moja nilikwambia, wakati wewe unafikiria msamaha, shetani anategemea kuvuna faida katika dhambi unayokwenda kuitenda pale pale, pasipo kuangalia lini utatubu ama namna gani utamwambia Mungu. Yeye hujitwalia faida kwa kile ulichokitenda kabla ya toba yako. Ndio maana nikasema tunapoingia kwenye habari ya msamaha, maana yake tunatakiwa tufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza, kujipatanisha na Mungu. Pili, kurudisha tulivyovipoteza kwa dhambi tuliyoitenda.
Unanielewa? Yesu alishuka duniani na kitu kikubwa alichokifanya ni kufa. Kwa maana historia ama neno la Mungu linasema siku ukila matunda ya mti huu hakika kufa utakufa. Imeisha. Yaani Mungu hadurii. Na amesema mwenyewe ni rahisi mbingu na nchi kutoweka, lakini si neno lake moja kuanguka. Hivyo hivi unanielewa? Sijui kama una uzito wa kile ninachokufundisha. Kama una wepesi, manake uwezi ukaelewa haya maneno ninayosema. Kuna wakati mwingine unaweza ukachukulia kawaida kwa sababu pia hauna mzigo wa kile ambacho unakisikia. Lakini unatakiwa upate uzito ili ujue lile ambalo nakufundisha na ukalifanyie kazi. Maandiko yanaeleza habari ya ukweli wa kile ambacho kinaendelea kwenye nafasi yako. Ndio maana nikasema nitafundisha habari ya kosa. Kosa ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakitenda ambacho Mungu hapendezwi nacho. Wako watu ndani wamehukumu wengine. Ninaamini kabisa kwa 100%. Wako watu wengine wamewaapia watu wengine. Wako watu wengine wamesema maneno kwa watu wengine. Ngoja nikwambie, ukirudi ukasoma vizuri kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yesu anasema usihukumu nawe hautahukumiwa. Usiwalaumu wengine nawe hautawalaumiwa. Tenda yaliyo mazuri yanayofaa machoni pa Mungu. Kwa maana kipimo kile kile unachowapimia wenzako ndicho utakachopimiwa. Kwa kipimo kile kile unachopimia wenzako ndio kipimo hicho hicho utakachopimiwa. Ndio maana nazidi kukueleza kwamba u nani wewe umhukumuye mwingine? U nani? Tunasikia kila muda, kila dakika tunalaani na mlaani. Hivi unajua maana ya laana? Mtu aliyelaaniwa ni mtu aliyedhoofika, ni mtu asiye na kitu. Kiwakati mwingine au kibiblia tunaweza kusema ni maskini sana. Na huyu hategemei kupokea neema, baraka, wala wokovu, wala kupata lolote lililo jema kwenye maisha yake siku zake zote. Na Biblia inasema tulikuwa tumelaaniwa baada ya kutenda dhambi. Na Yesu akaja, akazaliwa mtu, akapata mateso na vitu vingi vibaya ili kuturejeshea kile tulichopoteza. Ni mtume nani atakayeokoa wanadamu na dhambi zao? Kusudi la Yesu. Ni mtume nani basi? Ni mtume nani? Watu walinyamaza kimya. Kama tunavyoweza kuuliza, jamani tumtume nani amsaidie fulani? Watu tunakaaga kimya, iwe shida zake, maisha yake, tuhangaike wengine, potelea mbali. Ni mtume nani atakayeokoa wanadamu na dhambi zao? Kwa habari ya hiki ambacho unakitazama wewe kwenye macho yako, ama namna unavyofanya wewe kwenye maisha yako. Kosa ni kitu kinachoweza kukupeleka kama kwa macho yako kinafurahisha. Dhambi ni jambo ambalo linaweza kukupotezea vingi kuliko vile unavyoweza kuvichota kwa kuitegemea faida. Biblia inasema Adamu akatamanishwa kwa kuambiwa habari ya namna atakavyofanana na Mungu. Kilichomfanya Adamu na Hawa wakosee ni kwa sababu ule mti ulikuwa unafaa kwa maarifa. Unaweza ukawapa mtazamo mwingine, lakini hawakujua kwamba wanakwenda kupoteza kitu kikubwa sana kuliko wanachoenda kuvuna. Hawakujua kama katika yale yote ambayo watayapata hayatakuwa na kitu, kwa maana hata kama utaishi kwa kuwa na magorofa mengi, lakini ukifikiria kufa tu unahisi hauna maana tena ya kutafuta. Hata kuna wakati ila Mungu anataka tuone namna ambavyo inawezekana kuwa na urahisi wa kufanya kile kilicho kizuri kwa nafasi yako mwenyewe, lakini kuna jambo Mungu analitaka liwe la kwako kwenye maisha unayotembea nayo. Kanisa, kufanya dhambi iwe ni kwa namna unatamani ama ni kwa jinsi inakuwa, ni kosa, na lile kosa lazima lina faida katika kile unachokitenda. Ukifanya dhambi tu, hakika kuna jambo litatokea kwa nafasi yako kama ambavyo limekusudiwa. Tunaangalia maisha ya utakatifu, neema na wokovu. Tunaangalia baraka za Mungu, tunaangalia wokovu wa Mungu, tunaangalia matumaini ya Mungu katika yale ambayo tunayafanya kwenye nafasi ya maisha yetu tulionayo. Lakini Adamu aliishi kwa kuangalia yale ambayo ameambiwa kwamba utafanana na Mungu, utakuwa kama Mungu. Na shetani akajaribu kumbadilishia neno kwamba hautakufa mwaego. Yaani kuna kitu unarahisishiwa. Yako mambo ambayo tunayatamani kwenye maisha, tunatamani yawe yetu. Hatuangalii gharama, hatuangalii uzito, hatuangalii matokeo ya yale ambayo yatakutokea baada ya kile tutachokiamua. Ila tunakitaka tu, liwalo na liwe, tunakitaka. Sasa sikia, ni kweli kwamba umepewa maarifa, Umenyang'anywa uhai. Ni kweli kwamba una akili sana ya kuunda ndege, lakini utakufa. Katika mambo yote ambayo unakwenda kuyafanya, maanake hakuna faida na matokeo ya jambo lolote ambalo utalivuna kwa maisha yako yote. Kuna kitu kimepungua kwenye uhai wako, kuna jambo linatoweshwa na nafasi yako. Na nikwambie jambo moja lazima ulielewe leo, kwamba huu muda unaopoteza, huu muda, ziko siku utajutia na hautaweza kurudisha. Ziko siku utatamani kuomboleza kuupata hata kwa dakika moja, hata kwa sekunde moja, kama alivyosema yule tajiri kwamba naomba hata sekunde moja basi, hata dakika moja niwaambie watu habari hii. Biblia inasema hautakuwa na muda huo tena. Ni nini ambacho tunakiona kwenye maisha ya wokovu tunayokuwa nao? Starehe zina mipaka yake, zina mwisho wake. Uzuri ulionao ni wa muda pia. Nafasi ya maisha ulionayo sasa ni maisha ya muda tu, wala hakuna maana kusema kutakuwa na mengi kwenye nafasi zako. Unavyotembea, unatembea kwenye mfumo huu unaotembea, na huyu ndio wewe. Asili ya nafasi ya kila kitu ni kwa namna Mungu anatamani utembee. Tunavyoangalia maisha na mipango, tunaangalia mipaka halisi ya kile ambacho tunakitaka kwenye nafasi zetu. Tunaangalia namna ya utulivu wa neema ya Mungu katika lile ambalo lipo kwenye nafasi zetu. Lakini tutaishije kama hatuna Mungu katika lile ambalo Mungu analitaka? Tutakaaje kama hatuna Mungu katika lile ambalo Mungu halitaki? Maana yake ni lazima ujiangalie. Kuna kitu Mungu anatamani tu utembee nacho kwenye maisha yako. Kosa ni jambo ambalo linaweza likakufanya ukajuta maisha. Kwa kuwa wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, basi alikuja Yesu kututengenezea njia na kutupa nafasi. Na wewe kama mwanadamu hauna haki pia ya kumhukumu mwingine kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukifanya hivyo pia umetenda kosa kama alivyotenda mwingine. Lazima uwe na mipango na mipaka ya kila kitu. Ni lazima uwe na nguvu ya kujidhibiti mwenyewe. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama kweli ninyi ni wangu na mnaweza kutembea na mimi, basi lazima mtembee katika misingi na mipaka ya kile ninachokitaka mimi. Mungu haguswi na hisia zako wala hafungwi na matamanio yako. Mungu anataka kukuonesha namna ambavyo anataka, na si yeye kukufata wewe, bali wewe kumfata yeye. Ngoja nikwambie jambo. Usihukumu wala kufanya dhambi kwa sababu yoyote ambayo unahisi ni hoja mbele za Bwana. Maana hata Adamu alikuwa na sababu. Jamani, tukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo kinaeleza. Biblia inasema ukweli kabisa kwamba Adamu mwenyewe alikuwa na sababu. Alipoulizwa kwa nini umekula matunda ya mti huu, alisemaje? Ni huyu mwanamke uliyenipa. Tunatenda dhambi kwa hoja, na kila mtu tukimuuliza hapa sababu, anayo sababu ya kufanya alivyofanya. Lakini ni kweli kwamba ulichokifanya kitagairishwa kwa sababu ya sababu yako? Sio ukweli. Sikiliza sasa kilichomtokea. Mungu anasema kwa kuwa umemsikiliza mwanamke na kutenda dhambi hii, utakula kwa jasho. Aliyemshawishi Adamu kutenda dhambi ni Hawa, akaambiwa utazaa kwa uchungu. Sababu ndogo, ile sababu nyingine kubwa. Tuliopewa adhabu ni sisi wanaume kuliko wanawake. Asikwambie mtu kula kwa jasho ni mtihani. Na wewe unajua mtiti uliopo kwenye kula kwa jasho. Kama kuna wanaume humu, mwanaume ni cheo, mwanaume ni nguvu, mwanaume ni jina.
Amen.
Unanielewa? Yaani kama unaitwa mwanaume humu ndani, unaitwa mwanaume. Umebeba sifa kubwa. Umebeba majukumu, umebeba kazi, una mitihani. Kuna namna unaweza ukawa mtu mwenye namna nyingine, lakini umebeba kitu kikubwa sana kwa nafasi yako. Uhalisia wa maisha yetu kwa habari ya kile ambacho tayari kipo kwenye nafasi zetu. Tunatamani tuone namna ambavyo Mungu anatamani kutembea na sisi kwa kile ambacho tunatakiwa tutembee nacho. Kuna namna unaweza ukaishi tu kwenye mfumo ambao unaweza ukaishi wewe, lakini matamanio ya lile ambalo unaliangalia wewe ni kwa jinsi ambavyo unaweza ukaishi wewe. Adamu na Hawa ni watu ambao turudi nyuma au tuangalie. Mungu akamwambia mwanamke, kwa kuwa umemsikiliza nyoka, basi utazaa kwa uchungu. Ngoja turudi kwenye sababu jamani. Haya, wewe mwanaume utakula kwa jasho. Hawa kina mama sio wanaweka vijiti, hawazai. Asipozaa maana yake uchungu hamna. Si ndio maana yake? Anakula bure. Ila wewe baba, huwezi ukasema utaweka kijiti kutafuta. Nafikiri unanielewa.
Amen.
Huwezi ukaweka ukachoma sindano usitafute. Hii inawezekana? Pesa inahitajika.
Yaani adhabu ipo tu pale pale. Ni kweli kwamba Adamu ana sababu, anasema Mungu, huyo mwanamke uliyenipa ndio kisasi, ndio sababu, huyu ndio chanzo. Mungu aliangalia sababu yake kwenye kumhukumu? Hakuangalia maana yake. Alitoa hukumu kama inavyostahili, na adhabu ya kufa inabaki kuwa kama ilivyo level. Hamna kitu kingine kinaendelea. Ndio maana nilikwambia usiangalie faida unaweza kuipata kupitia dhambi utakayoitenda. Angalia matokeo yatakayotokea kwa ukubwa baada ya dhambi unayokwenda kuitenda. Na ukijua habari ya kitu hiki, basi rejea mbele za Bwana, iache dhambi iende. Unanielewa eh? Unaweza kupoteza vilivyo riziki ama vilivyo vizuri. Unaweza ukapoteza neema na baraka. Unaweza ukapoteza matumaini ya wema kwa sababu tu ya makosa ambayo unakwenda kuyafanya kwenye maisha yako. Liko jambo linaweza likaishi likakupotezea mwelekeo kabisa, likakufanya kuwa mtu tofauti na namna unavyotamani. Ijapokuwa kwamba kuna wengine wanachekelea mambo haya, lakini bado ni tatizo. Tuna hukumu, si ndivyo? Biblia inasema kwa kipimo kile kile tunachowapimia wengine, kile kile ndicho ambacho tutapimiwa. Kwa adhabu ile ile tunayowapa wengine, kwa adhabu hiyo hiyo tutapewa. Kwa maneno yale yale tunayowatamkia wengine, kwa maneno hayo hayo tutapokea. Nilisema nimeandaa mfumo wa kuzunguka kufundisha somo la laana. Kwa nini Yesu alisema usilaani? Maana unaweza ukakimbilia ukajidai bingwa sana wa kulaani. Hata yeye ambaye alikuwa na sababu ya kupigwa mpaka kufa hakufunua kinywa chake kusema uwatende kama walivyosema, maana anajua kila atakayegusa uovu ametenda uovu na anastahili hukumu. Tumekuwa na mafundisho ya staili mbalimbali kwa sababu ya hisia na matamanio yetu wenyewe. Unaelewa? Tumekuwa na namna ya vitu vingi tunavyofundishana. Hey, mpige adui. Hey, sijui fanya nini. Hey, muhukumu. Hey, fanya unavyoweza. Usikubali mambo yako yakaenda. Na wengine wamekuwa na maneno haya mengi kwa nafasi zao, wakijiona wao ni watu kuliko wengine. Nimesema kuna muda kanisa likijiangalia hivi linajiona kama lenyewe lina haki sana kuliko walio nje. Njoo tusome Danieli vizuri. Biblia inasema katika siku za mwisho watu watajitakasa na kuonekana wametakasika. Watajifanya watawa, watajifanya wamewekwa wakfu, lakini ni watu wenye kujipenda wenyewe, ni watu watakaojua kutenda dhambi sana, watakuwa wakali, hawatampendeza Mungu. Sababu za maisha ni vile unavyoweza kuishi wewe kama wewe. Sababu za maisha ni vile ambavyo unaweza ukatembea wewe kama wewe. Lakini Biblia inatuelezea habari ya makosa. Ndiyo maana katika haya yote Yesu alikuja duniani afe kwa ajili ya kosa ulilotenda wewe. Hebu angalia, ni nani ambaye anaweza kukubali? Hata mtu ndiye atasema mimi siwezi, ujinga amefanya yeye nikafe mimi. Eti unaweza? Na haya ni maneno tunajisemea tu. Yaani utaila afanye yeye, makurupuku afanye mimi nikateseke. Atajua na maisha yake. Tulikuwa na sababu na hoja za msingi katika haya tunayoyasema leo. Tulikuwa na sababu. Na ukijiangalia vizuri unaona unayo hoja ya kuishi hivyo unavyoishi hata sasa. Kuna muda unaona kuna kitu mbele yako, kuna dhambi unaiona, kuna watu wanadanganywa, wadada wa kaka, unaambiwa hela hii hapa milioni 10, zinaa siku moja inakupa milioni 10. Ila usiangalia milioni 10, angalia matokeo ya milioni 10. Lakini pia angalia utakachokifanya kitazalisha nini kwenye maisha yako. Ndio hao wengine kwa kosa moja wamebeba virusi. Sawa eh? Wamebaki wanakunywa sasa, unapewa kazi kila siku unakunywa vidonge kila siku. Kila siku. Na sasa hivi tunabaki tunamsikia Trump tu. Kila tunapoenda tunamsikia Trump tu. Maana kile hamna mtu mwingine, tunamsikia Trump tu. Maana nimejitoa kwenye UNHCR. Na madawa yote yanatoka kwake. Mara ile sasa watu ambao wanaumwa wanatetemeka. Nani atawasaidia? Kombozi amejitoa. Ila inawezekana wewe uliona hela ukakubali na akakudanganya kwa kuambia ati ukimwi ni homa. Na nikakwambia homa tunaweza tukafanya vitu vikapotea. Homa unaweza ukaiondoa hata kwa kupiga mazoezi. Ukimwi unaondoka kupiga mazoezi? Lazima ule kile kidonge likubwa kama sindano ndio usikie nafuu. Na kuna wengine humu sasa vichwa havilali, hawapumziki, na ni makosa ambayo waliyafanya kwa nafasi zao za kawaida sana kwenye maisha ambayo walifikiri. Dhambi au kosa lina matokeo kwa kile unachokiona. Na nikwambie kitu kwamba fikra ya mtazamo wa kosa sio kile unachokiangalia wewe, ni kile ambacho unakiangalia yeye anakusababisha wewe utende dhambi. Maana yule anakuamrisha wewe utende dhambi anayo faida na dhambi unayokwenda kuitenda kabla wewe haujajua ukombozi wa kile unachokitaka. Adui anasimama kutuhamasisha sisi kwenye vitu ambavyo vinaweza kutufanya kuwa nje na eneo halisi la Mungu.
Ukipungukiwa na uwepo wa Mungu, maana yake umepoteza kila kitu. Ukilaani, hata midomo yako ni michafu pia. Kwa hiyo unavyomwomba Mungu, Mungu hawezi kuleta majibu. Kuna muda mwingine maana hata wewe umeshajichafua tayari. Kila atendaye dhambi ametenda, yani kuwa una sababu ama hauna, ila umetenda kosa na wewe ni mtenda kosa tu. Walimwamrisha Yesu akamshurutisha, wakasema tuhukumu yako iwe juu ya vizazi vyetu na sisi wenyewe. Si alisema? Yesu akasemaje? Wasamee maana wajue wanalolitenda. Neno rahisi. Yaani mtu anayejua haki hawezi kukubali kirahisi akatende dhambi. Maana hata yeye angetenda dhambi, Mungu angemuuliza. Na yeye angesema hivyo hivyo, ni hawa hawa ndio walijitakia. Si angesema? Mungu anakuambia kila agusaye uovu ametenda uovu. Na ndio maana ni lazima tujidhibiti katika mfumo wa makosa. Wapi imeandikwa mrudishie adui yako ngumi? Wapi? Biblia hii hapa, wapi? Njoneni mnitafutie, kama mnaweza kuungana unganeni wote. Tena msiniletee habari ya nafasi ya mambo haya ya Agano la Kale kwamba ng'oa jino kwa jino. Hii habari haipo. Hata wale walioambiwa jino kwa jino hawakutenda, muda mwingine walifanya rehema. Unapotenda kosa kuna kitu adui amefikiria. Ngoja nikwambie kitu. Musa alimtenda Mungu dhambi. Mungu akamwambia nimekusamehe, lakini alikufa. Yaani dhambi mshahara wake ni mauti, hauna kitu kingine. Na neno la Mungu halipiti bure. Biblia inasema hautaendelea tena Musa. Safari yako inaishia hapa. Nimekusamehe, lakini safari yako inaishia. Unaona matokeo ya dhambi nafikiri. Unaona matokeo ya makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya. Ni kweli kwamba wahubiri wengi hatuwezi kuyasema mambo haya kwa sababu tunaamini pia ziko faida tutazipata, lakini sikufichi na kuambia ukweli. Kila ajuaye kutenda dhambi hata kama ni kwa kulipa, huyo tokea asili ya kwanza ni mtenda dhambi tu. Asikudanganye mtu. Usiniambie kwamba unayo sababu na hoja ya kuwalaumu wengine eti kwa sababu tu umelaumiwa. Hata wewe ni mlaumiwa. Una mengi ambayo yamekukabili kwenye nafasi yako. Una vingi ambavyo hauvitazami, ndio maana uko hivyo. Mtu aliye hai ama aliye salama anawezaje kusikia hasira kwa mambo madogo madogo? Haya, uliibiwa na wewe ukaiba. Eti wewe umefanya nini? Wewe hujaiba, umerudisha, si ndio? Lakini ukweli kila aliyeiba ameiba. Na yoyote ambaye ameiba, hata kama ni kwa sababu unajua mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo niliona kina zagazagaa tu, na unasema bwana ni cha kuokota sio cha kuiba. Unaokota kwenye nyumba ya mtu, unaokota kwenye kazi ya mtu, unaokota kwenye biashara ya mtu. Inawezekana kweli? Biblia imesema watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Angalia leo ilivyo. Fedha ni kitu kinachoua watu kwa wakati huu. Kila mtu amejaa matamanio machoni pake. Kila mtu anajaribu kuangalia fedha ataipataje. Ukigeuka ukaangalia nyuma pale ulipokuweka umeibiwa. Kila unachokifanya, ukichukua mfanyakazi ukaweka, umeibiwa. Ukifanya vyovyote, serikali pia nyingi za dunia zinaibiwa. Na viapo vyao vyote wanaiba. Mungu akitupa neema na muda, nitakufundisha masomo makubwa mawili. Nitakufundisha habari ya nafasi ya kiapo. Nitakufundisha vizuri sana. Mungu anipe neema tu vizuri nikufundishe. Ujue namna ambavyo wewe unatakiwa kuishi kwenye maisha. Utakatifu ni jambo ambalo tunataka tuende nalo kama watu wa Mungu. Unajua Mungu anampenda yule ambaye pia anajivumilia, anajidhibiti. Paulo anasema muwe watu wa kuvumilia na kujistahimili. Wakati mwingine anasema pia watu ambao mtajaa uvumilivu. Muwe watu wa kujikana na kusubiri. Watu ambao watatamani kuiona neema ya Mungu katika yale wanayoyatenda. Na nielewa. Akasimama mhubiri akasema, leo sasa ni wakati wa kwenda kuangusha ngome za adui zetu. Ni wakati wa kwenda kuangusha wale wote waliotulaumu, waliotuwekea vikwazo. Ni wakati wa kutupa makombola na moto ulao. Usitupe. Kwa sababu kwa kipimo kile kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Hivi kuna mahali uliwahi kuona pepo limekufa? Kuna mahali wanaokufa ni watu. Na ni kweli kwamba unaweza ukasimama ukatoa ushuhuda kupitia namna ambavyo mtu amekufa mbele ya macho yako. Umejaa damu, ufikiri huruma. Kuna muda ni kweli umeona mtu amekufa mahali fulani. Nimesema asubuhi, Hivi ni halali kumchoma mtu kwa kosa la kuiba muhindi na kumwacha mtu aliyeiba mabilioni ya hela anatembea mtaani? Eti nyewe mnaona mmefanya sawa? Ni kweli wezi wanakela, ni kweli. Wanafanya mambo mengi magumu, ni kweli. Wana namna nyingi wanafanya, ni kweli. Wala sitaki umshabikie mwizi, wala siwatetei wezi. Lakini unawezaje kufurahia kuona damu ya mtu imeanguka mahali fulani? Na je, kuna muda uliwahi kuomboleza kwa ajili ya watu hawa? Kuna watu wanajiita watu wa namna fulani kwenye maisha. Dunia inaenda mahali pagumu sana. Na ni kweli kwamba huu ni wakati wa watu kujipenda wenyewe. Wakiguswa wao ni kama moto, wanaumia sana kuliko wanaowagusa. Ni kawaida. Wakitendwa hawaachi kuongea, wanaongea sana kuliko wanavyotenda. Wewe ambaye umeibiwa muhindi, umeiba ofisini, na wewe ni mwizi, umeiba kule. Na inawezekana umepiga hela ya mradi tena kubwa tu. Umemkuta mtu anaiba muhindi shambani mwako, umemchoma moto. Haya ndio yanayoendelea. Haya ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Tena tutendayo mambo haya ni sisi wenyewe wezi. Maana ukiangalia asilimia kama 80 ya wanadamu wote ni wezi. Hata mkinipiga nipigeni, lakini ni ukweli. Kwa dunia hii ya sasa tulio nayo, jiangalia, hauibi ofisini, hauibi watu. Kuna watu wamekaa kwenye vitu, wanawadanganya watu, wanawauzia makaratasi nje na kile cha kweli. Ukipeleka kazi yako, kuna sehemu hata umefika kwa fundi, ukigeuka umegongwa, unapigwa hela ambayo sio yenyewe. Kwa nafasi mtu anaangalia hela, angalie utu. Wewe sio mwizi. Mbona mmemuua mwenzenu, mmemchoma na moto? Watu wanaibia watu barabarani, wengine wanajifanya si maafande, matrafiki. Wizi umekaa kila kona. Lakini kwa kuwa sisi tunatenda, hatutendewi, vinauma tunavyotendewa. Kwa kipimo kile kile unachopimia wengine, kwa kipimo hicho hicho utapimiwa. Kwa dhambi hiyo hiyo, hiyo ni Mathayo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unasema kwa kipimo kile kile unachowapimia wenzako, kwa kipimo hicho hicho utapimiwa. Kwa kosa lile lile unalowaua wengine, kwa kosa hilo hilo utauawa. Kwa dhambi ile ile unayoitenda, kwa dhambi hiyo pia utauawa. Kanisa, wewe poa unavyoweza, lakini nasema ukweli. Jamani, yeye mdhulumu wengine. Tukae tu tujitafakari. Eti kanisa sisi sio wezi. Tu mumu wezi wengi tu. Wengi tunajidai tunaomboleza, tunabubujika mpaka tunaenda kwa roho. Oh, baba, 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 umekula hela ya mradi wewe. Ni ukweli na ni kweli umetoa na sadaka na namna fulani, ila umeibiwa mbuzi mmoja tu, umemchoma mtu moto. Na unajisifia tuwakomeshe. Mbona wewe hatujakukomesha? Biblia inawaambia, Petro anaambiwa usisamee mara 7 tu, bali 7 mara 70. Maana roho ya utu inafikiria msamaha kuliko kisasi. Roho iliyojaa upendo inafikiria huruma kuliko maangamizi. Hampo wanawake mmetoa mimba, hampo. Mbona mnaua wengine? Mbona nyie mmefanya dhambi za kuua, hatujawaua? Habari ya msamaha ni kitu ambacho nyie lieni msilie, lakini mimi napasua, nasema kweli. Na hii ni sehemu ya nafasi ya kanisa. Na utalikuta kanisa eti limekaa linafanya maombi ya visasi. Watu wamekaa wanasikiliza watumishi wanaoelekeza kuwapiga wengine. Mbona sisi hatujapigwa? Mbona sisi hatujatendewa hayo? Umewanga mara ngapi mama? Mbona wewe umewanga? Umeluka kabla ya kuacha huo uchawi wako hujakombolewa. Si ulikuwa unaluka wewe? Ni kweli na sisi tungesema tukuue ule wakati unaluka, ungekuwepo leo. Msamaha ni jambo la pekee sana kwenye maisha ya mwanadamu. Nikukumbushe hii kauli. Rudi uangalie. Biblia inasema watumishi wa Mungu wa kweli wataondoka na kanisa litakosa watu na vijana wengi watazimia kwa kiu. Huu ni ukweli. Misingi ya kanisa la kweli imeachwa. Misingi ya maadili ya neema ya Mungu imeachwa. Hata ukituangalia sisi wote kama mashetani. Watu kutana na sisi barabarani, watu wanamchoma mtu anabanikwa amekuwa kama kambale. Alafu anacheka tu. Na umemkomesha na bado yule. Sisi ni kuwakomesha. Sisi tumefika tumenunua, mimi nimenunua kitambaa, umenifungia gazeti. Nafika nyumbani nafungua ni gazeti badala ya kitambaa. Awe hatukukomeshi. Wewe unayo haki kabisa ya kuniibia, ni sawa kabisa mtakatifu. Ukiingia kwenye hekalu la Bwana unaita kisasi.
Wote wanaoziba njia yangu isiendelee. Kuna mtu anakuzibia njia, njia unaziba mwenyewe. Namna ya maisha, haya ndio maisha. Injili sio ile unayofikiri. Injili ni kujikana, ni kuacha dhambi. Injili ni kujifunza kuacha makosa. Injili ni kusimama mahali Mungu anataka usimame, hata kama ni kwa maumivu. Na ndio maana tunarudi nyuma. Hata Daudi alifanya dhambi, alifanya kosa. Unajua adhabu aliyoipata? Pamoja na msamaha, Mungu alimwambia chagua kati ya mambo mawili, nikuletee tauni kwa muda wa siku 3, ama nikuletee hao Wafilisti na hao majeshi uliowapiga kwa miezi 3 wakugonge. Hivi unajua maana nini? Tunarudi pale pale. Kila anayekusisitiza kufanya dhambi ana faida na dhambi unayokwenda kuitenda. Na ni kweli kwamba kuna mambo tumefanya, kuna vitu vipo vinaonekana. Njoo usome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, unasemaje? Biblia inaeleza habari ya kisa cha mtu mmoja aliyefumaniwa kwenye uzinzi. Unanielewa? Mwanamke ambaye alipelekwa na Mafarisayo na makuhani mbele ya Yesu ili apate kumhukumu. Jamani, mimi sisemi kitu. Na huyu mwanamke ni kweli kabisa kabisa akafanya zinaa. Mtu anafanya zinaa wengi. Kabisa tunafanya zinaa na wengine wanakaka, nimepoteza utakatifu wa Mungu. Hatuja kupiga mawe. Ila ulivyoiona kwa mwingine mpaka umecheka jino la 50. Eti mwimbaji. Na tutaona mengi. Ila yako tulikuombolezea. Unajua kuna wakati mwingine tunajitengenezea mazingira wenyewe ya kuishi kwa ubaya, kwa sababu shetani anaota kwenye yale ambayo tumeyafungua sisi. Biblia inasema wakampeleka yule mwanamke kwenye eneo lake, wakampeleka. Alafu akasema sheria ya Musa inasema kila anayekamatwa mahali pa uzinzi anatakiwa apigwe mawe mpaka uawe. Unatuambia nini Masihi wa Bwana? Yesu hakutaka kujibishana nao. Kwa hiyo akasema hivi, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu jiwe. Amemaliza. Biblia inasema wakaguswa dhamira zao na maovu yao na makosa yao, wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Tena Yesu anasema akawa akichora chora chini, akikuangalia na kuchora chini kwa dhambi uliyoifanya jana. Watu walivyoangalia vile wakaona, wakaguswa dhamiri zao, wakamwacha yule mwanamke wakaenda zao. Yesu alipomaliza kuchora chora chini, akainua macho yake juu, akumuona mtu nyuma ya yule mwanamke isipokuwa yule mwanamke tu. Yesu akamuuliza yule mwanamke, wale washtaki wako wako wapi? Na yule mwanamke naye hakujibu, maana si mzinzi. Unajua kuna vitu ambavyo tayari vipo. Yesu akamwambia usifanye dhambi tena. Wewe ni nani unayemhukumu mwingine? Umekaa tu kwako, tunalaani. Mbona usije tukulaani wewe? Wewe una mambo gani mangapi unafanya? Tunaona vitu vingi vinaendelea vibaya duniani kwa sababu kuna haki imeibiwa mahali. Kuna jambo limedhulumiwa. Kuna mtu amechukuliwa kilichostahili machoni pake. Ni nani anaona huruma juu ya maisha ya mtu mwingine? Ni nani anaangalia namna ya kumnufaisha mwingine zaidi ya kujinufaisha mwenyewe? Hapa kila mtu hutamani kuona faida zake mwenyewe. Tunajilinda kwa faida zetu, kwa mipango yetu, sio kwa mambo ya watu wengine. Lakini kwa haya Yesu alirudi duniani, akaja afe. Yaani tulistahili kufa. Jamani, siku 3 ameuawa Yesu, siku 3. Kwa aibu walimpiga, walimwekea mataji ya miiba, walijifurahisha kama ambavyo sisi tunavyowapiga wale ambao tunadhani wametenda ubaya. Mimi naamini kuna watu wengi sana wako mahali ambapo sio pao, na wengine wamesingiziwa vifungo, wengine wamefunguliwa kesi, wengine wamewekewa dhihaka mbalimbali, wengine wanatumikia vifungo virefu, lakini sio vyao, wamekosa mtetezi tu. Lakini mambo haya yanayokusimulia leo ya kufungue kanisa. Mungu anaitaka toba. Nilikwambia siku ile, dunia inahitaji waombolezaji. Na neno la Mungu linasema mwenye haki mmoja akisimama, Mungu ataiponya nchi. Mwenye haki huyo. Eti tuko wangapi mtu tunajiona tuna haki? Si kanisa sisi. Si tunaweza tukasema maneno Mungu akasikia. Ngoja nikwambie, Mungu hajipingi. Neno lake anasema ni zaidi ya mbingu na nchi kutoweka, sio neno lake moja. Hii inaturudisha nyuma. Njoo soma kitabu cha Mwanzo kabisa, habari ya Rutu. Sikusimulia hadithi na kuambia mambo ambayo tokea zamani Yesu ana uzoefu nao wa kuyatenda toka nyuma. Mwenye haki mmoja anaweza kuiombolezea nchi ikapona. Tumefanya maombi mangapi ya nchi yetu? Tunaona kuna nafuu? Bado mambo ni magumu. Bado.
Wanahangaika, dunia inahangaika, inapata wapi suluhu ya vitu hivi? Ila tumekaa kuangalia makosa ya watu wengine kuliko kuangalia hatia ya namna tunavyoishi. Ndio maana nasema leo nafundisha kosa, nafundisha kosa tu, nielewe, lia ama ulii, najua mwenyewe kwa sababu ushakomaa kwenye kutenda dhambi, sawa. Lakini kama hujakomaa utalia, na ukilia usirudie kufanya dhambi tena, kama Yesu alivyomwambia yule mwanamke, usifanye dhambi. Unayo hoja. Kuna mtu amekaa kikao na yeye amekusema, unayo hoja ya kumlaumu, lakini usitende dhambi kwa sababu kakutaka au kakutendea kosa. Kuna muda tunaumizwa na tunawapenda sana, lakini hatuna sababu ya kuwalaumu na au kuwalani, kwa sababu tunavyowalani tumejilaani wenyewe. Ni rahisi sana kutamka, lakini huu ni ukweli. Biblia inatuelezea kisa cha huyu mtu Lutu. Biblia inasema wakapita malaika kwenda kuipiga Sodoma na Gomora, wakawa wakisema na Ibrahimu habari za kuangamiza ule mji. Kwa nini wanasema na Ibrahim? Ibrahim tu ndio mtu mwenye haki peke yake kwenye ile eneo, alikuwa na haki peke yake, na Mungu anasema sio vema kwenda kupiga mji kabla sijamwambia mtumishi wangu au mwenye haki wangu. Sisi tunajidai tuna haki, kuna matendo yanatokea hapa, kuna maajabu yote tumeona mbele za Bwana. Hivi kuna mtu kwenye historia au ndani au hapa Tanzania aliguswa vazi lake mgonjwa akapona? Hii wapi haki tunayojivunia sisi? Ya wapi yale matendo? Hatuna kiburi. Tukiambiwa kama hivi hatukili. Kwani wewe mwenyewe unaohubiri unaona? Sasa nyie mbona mnanigeuzia kibao? Lakini huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Biblia inasema Ibrahim akaumia kwa sababu ya ule mji. Jamani, pale pana ndugu yake mmoja tu, Lutu. Ila Biblia inasema Ibrahim akaumia kwa ajili ya ule mti. Akasema, Bwana zangu, pakiwa na watu 100 katika nchi ile ambao ni watu wa Mungu, mtauteketeza mji? Wakasemaje? No, hatutauteketeza. Unajua mwenye haki apingwe. Yaani utakachoomba unapewa. Akasema hapana. Je, pakiwa nao 50 mtauangamiza mji? Wakasema pia no, hatutauangamiza. Akasema mara ya mwisho nitasema. Wakiwa sijui alisema 10, sijui kucha. Akawa akisema nao habari ya namna ilivyo, hata muda na saa ya kuangamiza Sodoma na Gomora ikawa imefika. Wale malaika wa Mungu wakawa wamemshika Lutu, wakamvuta mkono, wakawa wakikimbia naye kutoka mahali pa nchi ya maangamizi. Na Lutu alivyokuwa akienda nao, akawaambia wale malaika, na wasii bwana zangu, kwa kuwa muda huu ulikwisha isha, naombeni niingie katika mji huu mdogo wa Zoari. Soma vizuri hicho kisa. Biblia inaelezea habari ya kisa cha mji wa Zoari katika ile miji ya Sodoma na Gomora, na kale kamji kalikuwa kanatakiwa kapigwe, ila pale pana mtu wa haki amekimbilia. Tu ni michafu sana, tumejaa uovu kwa muda mrefu. Na mimi nimesema leo nafundisha kosa, dhambi ama uovu. Kama wewe una haki, pita hapa mbele. Utasikia watu wanavyosema. Kuna mama ambaye anasema kabisa. Unajua kuna mtu mmoja alimfuata Yesu eh? Ni kitabu nafikiri cha Marko hicho. Kinaelezea habari ya story hii. Akamwambia, Bwana wangu, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa Mungu? Mungu akamwambia, je, wazijua amri? Akasema nimezishika. Akasema kwani akajidai hazijui? Akasema zipi hizo? Akamwambia usiue, usizini, usimsingizie mwenzio na nini. Akasema ah, hizo nimezishika toka nilikuwa bado niko tumboni mwa mama yangu. Toka nilikuwa bado mdogo sana nimezishika hizo sheria. Yesu akamwangalia akasema, umepungukiwa na neno moja. Unajua wewe ni mwizi. Vile vitu ulivyo navyo sio vya halali, kaviuze vyote uwagawe maskini, usibaki navyo, alafu nifuate. Akaona hilo neno gumu. Jana mnachagua mwenyewe naenda, lakini kuuza vitu siuzi. Kuna kitu kipo umekosa, na ndio maana kuna muda hata wale waliompeleka yule mshtaki kumshtaki mbele za Yesu waliamini wanayo haki, waliamini wanafaa na kila ambacho wameambiwa, ukifumaniwa tu ukashikwa, basi ni kweli. Na wengine dhambi zetu ziko hadharani. Kuna wakati mwingine hata kuwaombea watu imekuwa mtihani mkubwa, maana mpaka tuombewe. Mungu si atusikii? Anatusikiaje midomo michafu? Hapo hapo una kisasi, hapo hapo unamchukia jirani yako, hapo hapo umejaa ubaya. Baba, katika jina la Yesu ninakuamuru pepo mchafu toka. Pepo linasema Yesu namjua na Paulo namjua, ila wewe utahangaika sana, hatutoki. Ndio maana wengine wanajijuaga, hey, huduma, hey, uko wapi kaka, uko karibu na wewe unajua kabisa ni huduma, sema niko mbali mno. Unajua basi utajifia hapa kama hajaja leo. Maana unaogopa kuambiwa Paulo tunamjua na Yesu Kristo tunamjua.
Ni kweli Biblia inaeleza palikuwa na wana saba katika nyumba moja waliomwona mgonjwa na kuangalia matendo makuu aliyofanya Paulo kwa zamani, nao wakajifungia ndani kwa mgonjwa wao mwenye pepo, wakajaribu kumwomba Mungu kwa jina lile lile la Yesu kama namna ambavyo alifanya Paulo kwa zamani zile, kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini yale mapepo yalivyopanda yakamwambia Paulo, tunamjua mtumishi wa Mungu na Yesu Kristo tunamjua, na ninyi je? Ngoja tufunge mlango tuwape kichapo ili mjue nini kinaendelea. Wakawapiga wale wana na kila mmoja akajitafuta mahali pa kutokea, wasimweze tena yule mgonjwa. Huduma zetu zimekuwa kavu, huduma za kanisa zimekuwa kavu, na nimeona eti waombaji wengi wanadhani ni sifa kumwombea mgonjwa muda mrefu, ni sifa. Yaani mtu akija na mapepo tuanze kuhangaika nayo. Yeye lishike mikono, lishike mikono. Wewe lishike mikono, lishike kapiga wengine sema, wewe leta mpira tulipige kudu tuone kama litakata. Ni watu hapa watu wana vituko. Yaani kuna vitu vingine ni vituko. Sasa ukiona umeomba sana, umeomba umeomba alitoki, unashika nywele za katikati unavuta. Sasa ukivuta nywele za utosi linatoka lenyewe. Kumbe unamng'oa mama watu nywele. Maana hizi ndio kazi zilizoonekana kwa sasa. Tunatakiwa tuwe safi kanisa. Tunatakiwa tupungue katika uovu, tupungue katika dhambi, tupungue katika hatia. Anza kuwaza yaliyo mazuri. Mungu anaukasirikia sana moyo uwazao mawazo mabaya. Hapendi. Anapenda kuona subira na amani, upendo na kibali. Anasema upendo hauna lawama, eh? Upendo yani una msamaha. Upendo hautakabari. Upendo hauhukumu. Upendo haujui laumu. Upendo una amani, una kicheko. Tutakuwa watu wa kujipenda kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Daniel. Watu watakuwa wa kujipenda wenyewe, wa kujipendelea wenyewe. Oya mwanangu, kuna mchongo wa kiserikali mwanangu, kuna vihela vinamwagwa. Sasa ni aje mwana, ni waje mwana? Wewe umepiga, si tukikupiga unajisikia vibaya. Na ndivyo ilivyo. Umepiga fedha, umewadhulumu watu ambao walitokewa kuwa na haki, na wewe umeenda sokoni umepigwa. Yaani hapa ni gonga ni kugonge. Hapa na hapa yeye umeuziwa mbuzi kwenye gunia. Ndivyo ilivyo. Kipimo kile kile unachopimia wenzio, kwa kipimo hicho hicho utapimiwa. Tumesema kuna watu wangapi wamefanya makosa mbalimbali ya maisha. Nimesema nyewe mama ni wazoefu. Watu wangapi wametoa mimba tena kwa makusudi? Na sababu zao wanasema watoto wamefuatana sana. Kauwe kaliko ndani tukakuze kaliko nje. Kwani aliyekupa hiyo mimba alikuwa hajui kama una katoto kachanga? Alikuwa hajui? Aliyevaa ukatili ni katili tu. Tena sio katili kwa sababu ni katili. Mwenye roho mbaya anayo tu, hata usipompa mema anayo mbaya. Na ni kawaida. Ndio maana mtu na neema, kwa sababu Rutu amekimbilia kwenye ule mji. Na ile nchi kwa sababu ilikuwa ni moja ya nchi inatakiwa kupigwa kiberiti, Mungu akaisamea, maana aliona pana mtu wake pale. Hawezi kuangamiza mji kwa sababu pana mtu mwenye haki. Nye kanisa, haki yenu iko wapi? Nye waombaji, haki yenu iko wapi? Wachungaji wainjilisti, haki yenu iko wapi? Maaskofu, nisitaje vyeo vya watu hapa. Sio akasema mambo mengi kwenye nafasi zao. Dhambi haina rangi. Ukiitenda umetenda tu. Yaani ni wewe au ni mimi, tukitenda dhambi ni dhambi. Na Mungu hawezi kutuangalia hata kama ni mtumishi wake. Chagua Daudi, nikupige mwenyewe. Daudi akasema ni heri kuangukia kwenye mkono wa Mungu, maana kunazo rehema kuliko Mungu akawafungulia Wafilisti na hivyo niliwagonga, watatoka kuna hasira watanikuunta. Kuna mambo yanatokea tu jamani. Unaonaje? Si ile tu, yani ni ukweli tokea mwanzo. Biblia inasema Yakobo akafanya ujanja ujanja, akachukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza, akaenda na yeye kwenye nchi akagongwa miaka 14. Yale yale, yani kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Na yeye alienda huku sasa, alidanganya mwenzake, alidanganya. Akatoka aliuza haki. Na je, wangemwambia baba yao asingewabariki kwa haki ya kile alichouza? Hilo ni swali. Eti Mungu anaangalia uovu kwa sababu tu umeutengeneza sababu?
Rudi nyuma, soma kitabu cha Mwanzo hicho hicho. Visa viko vingi sana. Biblia inasema Yakobo akadanganya kwa nafasi ile, naye akabarikiwa. Alivyoenda kule kwa kwenda kuoa kwa kina Lea, naye akadanganywa. Kapiga miaka 7 anachunga, we, rudi. Miaka 7 anatumika. Wakampa mke mwenye sio. Akaamka asubuhi na hasira, gonga nikugonge. Yaani ni kweli kabisa. Yakobo akainama moyo, akahuzunika sana. Akasikia maumivu makali. Yaani miaka 7 mnanipa mwenye sio jamani. Wakamwambia tumika mingine saba tukupe. Yaani uharifu. Ni uharifu tu. Sio hilo, Daudi alikwenda kula mana ya onyesho kwenye kijiji cha makuhani wa Bwana. Akasema kwa habari ya nafasi ya maneno mengi na kuambia wale watu maneno ambayo yalikuwa kwamba sisi tumetumwa na mfalme Sauli, lakini hakumtuma. Naye akachukua mkate wa onyesho akaula na wale watu. Asubuhi yake mfalme Sauli akaita kile kijiji, akaua makuhani yote kwa dhambi aliyoitenda. Mtu akikusindikiza kwenye uovu, akikufanya ufanye kosa, ana faida na kosa unakwenda kulitenda. Kabla haujatambua msamaha wako, iko faida anavuna kupitia lile. Ndio maana hapakuwa na mbadala wa Yesu kuja, hapakuwa na mbadala wa Yesu kutusaidia isipokuwa kufa. Angeweza kutusaidia na njia nyingi, angeweza kutuombea maombi yote, angeweza kutuombea kila kitu, lakini ilimpasa kufa. Hebu rudi nyuma uangalie hata wewe. Unajua mimi kama sijaona uamsho kwenye hii huduma ya ukombozi, basi nimemwambia Mungu kabisa kama kutakuwa na mabadiliko, sasa sijui utafanya nini. Lakini Mungu ananiambia kuna watu wanaelewa, watajifunza. Na ananiambia dunia imepungukiwa na mafundisho yaliyo salama. Kwa sababu saa hizi mambo mengi yanaendelea ni vijembe. Naelewa eh? Ni vijembe, vijembe kwa watumishi wa Mungu, vijembe kwa waumini. Kama piga nikupige, tunajibizana. Kwa namna ya nafasi ya kawaida. Kuna mwingine anataka asikie nani amesema nini, alafu ajibu ili apate kasifa kupitia yule aliyepo pale. Lakini watumishi wa Mungu wa kweli huwa hauwasikii wanajibu. Wako Tanzania na watumishi wa Mungu wengi wametulia wazuri. Na ukitaka kujua wengine wameandikwa mitandaoni huwa hawaongei kabisa. Kwa sababu wanajua kuongea ni kosa. Acha tu mambo yaende. Unaelewa? Mungu ana watu wamejitunzia. Ila kuna watu wamekaa usiku na mchana kujibu wengine na kufanya vingine. Biblia imesema unawezaje kutoa boriti katika jicho la ndugu yako ili hali kibanzi kilicho katika macho yako haujakiondoa? Unawezaje? Kwa nafasi ya kawaida tuna mambo tunatamani kufanya kwenye maisha. Hadithi yetu ni kumcha Mungu, sio kuangalia namna ilivyo. Maana yake kama kuna dhambi umeshindwa kuiacha humu ndani, kuna dhambi umeshindwa kuiacha, ama sijui ni ulevi, ama sijui ni uzinzi, ama sijui ni umbea, ama sijui ni nini, adui yako ama adui shetani ana faida na dhambi unayoitenda usiku na mchana. Na inawezekana utaitenda, itafika sehemu utashindwa kabisa kuiombolezea. Utashindwa. Kwa maana atendaye dhambi kuna muda anaanza kupata urahisi na wepesi wa kuwa katika lile jambo. Ndio maana nilikuwa nawasisitiza, nikasema kuna watu wengine wanaanguka chini ya mikono ya watumishi wa Mungu. Unaelewa? Unajua hata Mungu ananisisitiza na nini, tufanye tu kwa maana mimi ni mwanadamu, nimevaa mwili na Biblia inasema tamaa ikiwaka maliza. Mpendwa, lakini wewe ni mtumishi, umebeba baba, umebeba kanisa baba. Wewe, mimi nimebeba kanisa, mimi ni Mungu. Kanisa ni la Mungu. Nilisema kama unaweza mchape kibao, mwamshe. Kwa nafasi ya kawaida kuna vitu vinaendelea na kuna watu wanaona sifa kutembea na watumishi wa Mungu. Unaelewa? Sifa. Na ni kweli kwamba unajua ukitembea na mtu mwenye hadhi ya juu na wewe unaonekana unakuwa wa juu. Unaelewa? Yaani kuna namna tu nilisema hata siku moja labda imetokea hapa namna fulani akatokea tu hapo akasema nikushike mkono. Huwezi kukataa. Eti akatokea tu hapa akasema haya dogo, hebu njoo tutembee hapa hapa kutoka hapa mpaka sokoni. Amekushika mkono kabisa, amekushika. Eti unautoa. Naamini kabisa kuna watu hata kama wanahudumu watailisha. Kwa sababu kwanza unataka sifa. Yule jamani rais wa dunia eh. Kuna mambo amebeba mengi, basi leo ukitembea watakuwa wanajiuliza hivi aliyekuwa amemshika mkono ni nani? Utauza mtandaoni, utauza. Na nani ambaye hapendi sifa? Anyoosha mkono. Kama, mimi sifa si mind sana.
Naweza nikamwambia nenda ukajipange afu urudi kesho ndio uje unichukue. Tunaweza? Sijui kama inaweza kutokea. Kuna mambo kwa nafasi yako yapo tu yapo, unapenda sifa, si ndivyo? Lakini ukweli ni huo, kuna mada tunatakiwa tuijue kama watumishi wa Mungu. Kuna kitu Mungu anataka tufanye kama kanisa. Tunatakiwa tujue namna ya msingi wa kweli katika lile ambalo tunatakiwa tulifanye ili kupiga hatua. Natamani kuona unasimama mahali pa nafasi yako, unafanya kitu Mungu anatamani ufanye. Naamini ukitembea kwenye mwendo mzuri utapata matumaini na ushindi katika lile ambalo unalitaka. Nisikilize, Mungu anakutaka utengeneze. Sawa? Mungu anakutaka utengeneze. Tulishaanza nyuma sana. Na mimi nimesema leo ndio nifundishe dhumuni la Yesu. Alikuja kuondoa makosa tuliyoyatenda. Sawa? Mungu anaenda kukusamehe leo. Usirudie tena kumhukumu mwenzako wala kufanya chochote ambacho hakiko sawa kwa nafasi ya neema ya Mungu. Mungu akutie nguvu mahali ulipo na kukusimamisha. Ndipo utakapoanza kuona baraka na mambo makuu ya Mungu yanatokea. Alafu nikwambie, habari ya matendo na maajabu ya Mungu hayahitaji labda maombi mengi, yanahitaji ukamilifu wako tu. Kuna muda usifikiri labda kumwombea mgonjwa ni kazi. Ngoja tuwaache wenye karama zao. Wenye karama wenyewe wanahangaika. Kumwombea mgonjwa ama kumtendea ni roho. Umekutana na mgonjwa, nilikutana na bibi mmoja hapo, alikuwa ananiambia walimletea mgonjwa, anasumbua sana, wameshamsumbua. Akasema, Mungu, angalia kijana anavyoteseka. Wakamweka mbele yake, ni bibi. Akaweka mkono wake akasema, naomba Mungu muondolee matatizo haya. Mpaka leo haumwi. Unaelewa? Kuna vingunge humu. Ukiomba dakika mbili mgonjwa anarudiwa hali yake mbaya kuliko ile uliyomwombea. Kwa sababu una roho mbaya. Mimi nimeshasema kama mtanihukumu nihukumu, nisema wewe unayo nzuri. Haya. Kwa nafasi ya kawaida shika ambacho unatakiwa kufundishwa, kitendee kazi. Ishi kwa kuangalia Mungu anataka ufanye nini na si watu wanataka ufanye nini. Na ukumbuke dhambi haina sababu. Umeitenda kwa kusingiziwa ama kwa kuchokozwa. Ukitenda dhambi umetenda. Akupigaye shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Hajasema mrudishie tena. Mtu akikunyang'anya kitu kwa nguvu usimtake akurudishie, imeisha. Kaa kwenye mfumo wako kama mtumishi wa Mungu, uendelee mbele. Mungu anataka ufanye kitu kizuri sana kutoka hapo. Tunaweza tukafanya wote, mtu tukafanya huduma, tukagawana tu. Yesu aliwatuma wale 12 wakafanya huduma. Unakumbuka kisa kile? Aliwatuma kwenye miji zaidi ya 70 wakahubiri, wanafunzi 12. Unajua walirudi kwa shangwe wakasema, Yesu. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa mimi nimeacha afya. Nasema wewe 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 unasikia raha? Na kuamuru ye chali. Kama Yesu, kama Yesu mimi, kama Yesu. Yesu anasema nimemwona shetani akianguka kutoka juu kama umeme. Wakajua itakuwa kila siku. Si wakaletewa mtu ana kifafa. Wewe Yesu ameenda zake mlimani. Hey, hey, piga kelele hamna. Soma pale mbele kidogo utaona yule mwenye kifafa. Aliwachachafa wale waliobaki wakaona hapa dawa tumsubiri tu mzee. Tumsubiri blaza aje basi. Na watu wamezunguka. Na Yesu ngoja date kama Yesu. Sasa ngome imeshindikana, imesizi. Eti tumekimbia huduma ngapi humu? Na humu waombaji unajua tunachokifanya. Tukiomba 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 tukiona mtu haponi tunamsingizia ugonjwa. Anatenda dhambi sana, ndio maana Bwana hajataka kumwangalia. Kwisha. Allah, unataka kunihukumu. Hata daktari hakosi sababu. Akishindwa kukupima kuona ugonjwa anakutengenezea yoyote. Na wakati mwingine unaweza ukapewa hata vipanado ukatulize maumivu. Daktari hajaona ugonjwa. Unajua familia yao ni wanga sana. Wachawi. Alafu alikuwa anatujaribu. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anatujaribu, Bwana atamuongezea ugonjwa. Kumbe hamna lolote. Yesu alikuwa waulizi watu umetenda dhambi. Anawasaidia kwanza ndio anawaambia usitende dhambi tena. Ndio kanuni ya waombaji. Nafikiri tumeelewana. Kanisa la Bwana tumeelewana. Rejea mahali pa nafasi yako. Usihukumu mwingine. Ni kweli kwa nafasi. Kipimo uwapimiacho wengine ndicho utakachopimiwa. Na hiyo sio amri yangu, na mtu hatoboi mbinguni kama hajafanya haya ninayowaambia. Ndio maana mwishoni kabisa Yesu anamalizia, mtu yeyote asiyetaka kuwa kama mtoto mdogo, ufalme wa Mungu kwake ndoto. Yaani ukituangalia tumejaa damu tu, tunapishana habari ya size, na wewe umejaa damu, na mwenzako unapishana naye amejaa damu. Yaani mwenzako anakuambia nikikukamata hata kwenye kiazi na kupiga.
Kwa jeshi wewe uje ule kirahisi. Jamani, vaeni roho za huruma mioyoni mwenu, mjifunze kuwa watu wa kujikana katika mambo yanayostahili, ili tuwe na hatua. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Amen.